Season ya kubarikiwa lazima kwanza kuwe na mambo utakayokutana nayo njiani yatakayokusaidia kukupeleka katika eneo ulilotakiwa kufikia. Kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ya 22 ule mstari wa 28 anasema nawe utakusudia. Anasema utakusudia nini? Utakusudia nini? Neno. Alafu anasema na hilo neno litathibitika. Lakini ili hilo neno ulilolikusudia lithibitike, litalazimisha muda uliokusudiwa wewe kuthibitika katika hilo neno ufike. Kwa mipango ulionayo, ili Mungu aifanye kuwa halisi, ndoto ulizonazo za maisha ili zifanyike kuwa halisi, baraka zilizokusudiwa kwako ili zikufikie, lazima kuwepo na mazingira yatakayosababisha ufikie hapo, lakini lazima muda ufike wa wewe kufanikiwa. Kabla ya huo muda uliokusudiwa kuwepo, hutafanikiwa. Kwa sababu hiyo itakulazimu ukubali kusubiri wakati ulioamriwa. Hebu sema wakati ulioamriwa. Matatizo mara nyingi tunayapata watu wengi kwa sababu ya kutokuelewa mambo haya, na wengine tunafika mahali tunakata tamaa tukidhani ya kwamba Mungu ametuacha, kumbe tunashindwa kuelewa muda sahihi uliokusudiwa kupokea zile baraka tunazotaka haujafika. Kwa nini nasema haya? Nasema haya kwa sababu watu wengi waliokuwa na ndoto ya kwenda mbali, walipokuwa na kiu ya kufikia mafanikio yao kabla ya wakati, walishindwa kuona matokeo, na mwisho walikata tamaa. Na walipokata tamaa wakafa bila kuona nini? Bila kuona matokeo ya yale walio yasubiri kwa muda mrefu. Amen. Si kama naongea mtu anayenielewa hapa. Haleluya. Sikiliza. Unapokuwa na ndoto ya kwenda mbali, kwa vyovyote lazima ujiandae. Na kama kuna swala la nauli, lazima uiandae nauli. Na kama ni gari, lazima ujiandae kupanda hilo gari. Lakini huwezi kuondoka mpaka muda wa gari utakapofika wa kuondoka. Ni kweli si kweli? Si kama naongea, hebu kama upo hapa naomba unipungie kidogo kama unanielewa ninachongea. Unajua naanza kama mwanzo kwa namna ya kuintroduce, lakini najua utanielewa. Kwa nini muda lazima ufike wa gari kuondoka? Ni kwa sababu kabla ya huo muda gari hakuna ruhusa ya kuondoka. Kama unaenda kwa kutumia ndege, lazima watakwambia saa fulani na dakika fulani ndege itaondoka. Alafu watakwambia na mahali fulani unapokwenda, kwa mfano, watakwambia itafika saa fulani. Tafsiri yake ni kwamba kabla ya huo muda wa kuondoka hakuna usafiri, mpaka wakati utakapofika ndipo usafiri utakapopatikana. Na hata kama ukipanda kabla ya huo muda uliokusudiwa kufika kule mahali kufika, hutafika. Lazima huo muda utakapofika. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba hayo yote yanatokea kwa lengo la kutufundisha kuwa na muda wa kufikiri kwamba wakati wowote tunapokuwa na ndoto za kufanikiwa, lazima tujifunze kuwa na subira. Amen. Subira kwa nini? Kwa sababu kuna mambo lazima tukubali kuyapitia, na tunapoyapitia hayo mambo hayaji kwa bahati mbaya, yanakuja kwa lengo la kutusaidia kuwa na nguvu ya kustahimili zaidi wakati wa kuinuliwa. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa kuinuliwa ni wakati wa vita tena. Amen. Unavyoona maji yanatiririka kutoka mahali fulani kuelekea mahali pengine, hayo maji hayaishii hapo.
Yanazunguka na yatazunguka kufikia mahali hapo yalipoanza kutiririka tena. Tafsiri ni kwamba ili bahari ijae maji lazima kuwe na mito inayopeleka maji wapi? Baharini. Na ili bahari iendelee kubaki kuwa bahari, lazima kuwepo na mito mingine iliyotoka baharini itoe maji baharini ipeleke tena mahali pengine. Kwa nini? Kwa sababu ili bahari iendelee kuwa na mzunguko wa maji lazima iwe na muda wa kutoa. Tafsiri yake unaielewa hiyo? Kuna somo hapo la kujifunza. Amen. Vipindi unavyovipitia katika maisha vina mzunguko wa kukupeleka kwenye baraka zisizoisha. Tatizo linaanzia pale watu wanapokosa kuelewa kwa nini wanapitia mambo fulani. Haleluya. Nataka niseme neno hili. Watu wote walio juu walilazimika kupitia vipindi ambavyo hawakuvitegemea. Kwa nini? Kwa sababu iliwalazimu wapitie kwenye vipindi vigumu, pamoja na kwamba walitegemea kuona wepesi katika kutarajia kwao kuona baraka. Kama una ndoto ya kufanikiwa, kama una imani ya kuamini ya kwamba Mungu atakuinua, kwa vyovyote kuna mahali fulani Mungu atataka upite kwenye kipindi fulani cha kusumbuka ili kusubiri majira yaliyokusudiwa yafike. Sasa unapokuwa na ndoto ya kwenda mahali fulani kwenye eneo la kuinuka, lazima ukutane na mambo haya. Jambo la kwanza, nataka tuangalie hapo jambo la kwanza. Mambo ambayo kwa vyovyote lazima ukutane nayo. Jambo la kwanza, unapokuwa na ndoto ya kufanikiwa na unapokuwa na malengo ya kufikia kwenye viwango vya juu katika kilele cha kuinuka, lazima utapitia vipindi vya kukataliwa. Hebu sema kukataliwa. Sijui kama naongea na mtu anayenielewa, sema kukataliwa. Unapokuwa na ndoto ya kutaka kusomea jambo fulani, kuna watu kwa vyovyote lazima watapingana na wewe. Na wanapokuwa na hiyo hali ya kupingana na wewe, kwa vyovyote mtatofautiana, mtaachana. Angekuwa rafiki yako asingekubali kukuacha. Au niseme hivi, Mungu atawaleta watu karibu na wewe, lakini unapokwenda katika hatua ya kufikia kwenye mafanikio, ndoto ulionayo itakapoanza kuonekana, lazima watakukataa. Kwa nini watakukataa? Kwa sababu mtazamo ulionao ni tofauti na mtazamo walionao. Na kwa sababu kuna kusudi ambalo Mungu amekuwekea ndani yako, utalazimika kukubali kukataliwa na watu ili kufikia mafanikio yako, pasipo kuogopa, pasipo kukubali kurudi nyuma.
Amen. Unapokataliwa haina maana ya kwamba wewe si mtu wa maana. Unapokataliwa maana yake ni kwamba wewe ni mtu mwenye ndoto ya kufikia mahali ulipokusudiwa kufika.